Ukija tiba za kweli za Kiislamu kwanza zinaanza kukufaa wewe. Kama mtu kweli amekwama na mambo yake, unamwambia bwana, hasadi zinaumiza watu. Wewe unayefanya dua, si unamwomba Mungu? Tuone mfano. Si tunataka tumuone mganga ambaye ana bonge la jumba na tunguli zake. Hata ukifika pale sema hapa kweli nitafanikiwa, hapa kweli nitafanikiwa, lakini ye maskini kuliko wewe, na wewe bado unazidi kukaa. Mara nyingine anaharibu maisha yako, anakuibia, anafanya vitu kadha wa kadha. Lakini kama kweli unafanya dua kweli ya hasadi, basi nina imani wewe mwenyewe umenawirika na kitu kama hicho cha hasadi.
Kituo linalofuata, mgonjwa wetu huyu itabidi tumtibu, na namna ya kumtibia mganga anasema huyu bwana inabidi tu, naomba chupa ya maji moja, kuna maji nilihifadhi hapa kwa ajili ya kazi hii. Mganga anatoa glasi, naomba hii leo watu pia wapate ilmu yake vizuri kabisa. Mganga huyu anasema hivi, huyu anatakiwa sasa atibiwe. Namna ya kumtibia ni kumiminia maji kwa njia ya maajabu, yapate kuzama kwenye utosi wake. Yakizama maji haya, nadhani glasi inaonekana. Sitaki kusema wale waongo wale, muongo utakuwa mwenyewe. Sisi lengo letu kutoa ilmu. Ukiipata ilmu hii basi kunufaisha wewe na watu wako, ila kama nilivyosema awali, wenye kuumia wengi ndio wale wale. Unaumia nini sasa kama wewe hayakuhusu na wala hufanyi kitu gani kinakuuma? Na Allahu akbar, pole inshallah, ndio namna ya kukunusuru. Sasa mgonjwa wetu Sheikh Omar, naomba tuendelee naye. Tunaweka hii glasi kwenye utosi wake, alafu tumimine maji. Lakini kwa sababu maji haya wanakunywa majini, na wakisha kunywa maji haya ndio sababu ya kupona kwake, lazima kwanza tuwaombe wenyewe wazee. Tunafanyaje? Anarejesha glasi yake, alafu anachukua tunguli. Tunguli hii ndio ndani yake anasema humu ndio wako wazee. Ili pia changa. Siamini kama kuna mzee anaweza kuishi humu. We mzee wako anaenea humu, lakini unaambiwa kuna wazee humu, angalia usiku. Na watu hii wanaiogopa kweli kweli, wanaiogopa kweli kweli. Na kama unabisha, chukua hii ipambe kama hivi, alafu kaiweke mlangoni kwa bwana Matotola au Sheikh Omar Almasi uone. Sasa hivi mwenyewe yeye anaiogopa na bwana Makiri wanaiogopa balaa hii vibaya, wanaiogopa kweli kweli. Sasa ni vitu ambavyo vimetengenezwa na bongo zimeandaliwa hivyo, watu wanaviogopa. Lakini we ukiikuta ibutue teke tu, piga teke, alafu uone nini kitatokea. Jamaa wangu wa Kalam TV anasema yeye atajaribisha. Ngoja tuone kama ataweza kuipiga teke akiikuta mlangoni. Nitakuvizia siku moja umesahau, alafu nije kimya kimya niweke mlangoni, alafu utaone inatokaje. Utasoma kul wallahu nyingi alafu usimalize mwisho wake. Sasa akishachukua hii anasema haya wazee, tunaomba tumsaidie kijana. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Kama nilivyosema, mganga anaweza kuongea neno ambalo yeye mwenyewe pia hajui tafsiri yake. Mimi mwenyewe maneno nasema hapa sijui. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Haya wazee, naomba msaidieni kijana, nyinyi wakubwa wafalme, mmeshikilia hii dunia na ndiyo mnaweza mkasaidia mwili wake. Badala ya kusaidia Mola wako mlezi, eti atakusaidia jini. Angalia kwa makini, anarejesha tunguli yake mahala husika. Sasa anakwenda kwenye habari, anachukua sasa glasi yake vizuri, alafu anaweka hapa kichwani. Naomba angalia nawe kwa makini vizuri. Akishaweka hapa kichwani, tunaweka maji, tunaomba wazee sasa mnywe maji haya. Leo tunamwaga kila kitu na tafsiri hapa hapa. Ili wewe usije kuondoka na mashaka tena ukajua ndio wale wale jamani. Sheikh Othman, kwa hiyo wako wanasema hamna lolote, ndio wale wale, kajuaje yule? Mimi nimejifunza kwa watu walioacha. Jibu lako ndio hilo. Baki nimeona kwenye posti moja. Yeye mwenyewe kajuaje? Kajuaje? Atakuwa ni wale wale bana. Hamna wale wale, nimejifunza ili mradi kusaidia watu kwa watu ambao wameacha haya mambo. Haya, tunamimina maji sasa. Wazee, angalia kwa makini, maji na mimina haya hapa. Wazee, tunatia maji sasa. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Kunywa maji wazee, kunywa kunywa kunywa, ipoe roho yake, yaponye maradhi yake, shida zake zipate Afu anamimina namna hii, maji hamna. Tunaendelea, tunamimina tena, angalia kwa makini. Wazee, madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga.
Kunywa, kunywa, kunywa. Akimina namna hii hamna kitu. Niongeze?
Tosha.
Sasa hii mwanasema tuongeze.
Sawa.
Haya. Naweza nikaongeza tayari, maka naweza sema glasi tu ndogo, lakini wazee wanaweza ukali. Pole baba. Madhili kulanda, madhili kusanga mwanga shilanga. Haya wazee, kunywa. Kunywa wazee, kunywa. Hehe. Kunywa. Si inaonekana kuna kitu. Yameenda wapi? Wamekunywa wazee. Wewe utapigwa wewe. Mzee gani nakanywa maji yale? Hapa mganga anakuambia sasa ndio tunamtibu, tunatafuta solution ya shida yake. Madamu maji yamepita hapa kwenye kichwa chake, yameingia mwilini, huyu sasa mzima wa afya. Tafuteni 850,000, leteni hapa tupate kumalizia. Na msipoleta siku 40 kwa maji yaliyomwingia hapa, inna lillahi, tunakula mchele kwao bila kuchangia. Nini kimefanyika sasa? Naomba nitafsiri ili tuweze kuendelea vizuri. Jamani, kilichofanyika hapa ni ujanja wa kawaida. Mganga huwa ana glasi mbili, ile ambayo mwanzo nimeionyesha ni hii hapa, alafu ingine ilikuwa kwenye mkoba ambayo imeandaliwa kitaalamu. Imeandaliwa nini? Angalia kwa makini. Hii glasi imeandaliwa kijanja kwelikweli, ambayo nilivyoitoa namna hii tayari glasi ilikuwa ina kemikali ndani. Hizi kemikali zinapatikana kwa baadhi ya vitu, mfano Pampers. Wewe nadhani unajua Pampers, ndani yake mle kuna zile chenga chenga zile. Zile chenga chenga zile huwa kwa kawaida yake kugandisha maji. Ndio maana mtoto akikojoa mkojo hautoki chini. Sasa ile jamaa, si kwanza mimi huwa najifikiria huyu aliyegundua hili aliamua nini? Ilikuwagaje yani mpaka akapata fikra hii? Hii ndio huwa inaniumiza kichwa sana, lakini nimefundishwa mashallah. Kwa hivyo zile chenga chenga huwa zinakuwepo ndani. Nikinyanyua glasi siwaonyeshi kwa sababu ndani zina chenga chenga zile. Nikiweka na nikimimina maji yanakuwepo humu humu, haya hapa yameganda. Kama Pampers inavyogandisha maji na hii ya Sheikh Othman Michael. Mambo haya hapa. Kwa hiyo hii maji ya nikimimina namna hii haya mwagiki kwa sababu tayari yashaganda, yameng'ang'ania kwenye glasi. Utakuja kuibiwa, shauri yako inshallah. Pata hii elimu bure kwa ajili ya maslahi yako wewe binafsi na familia yako na Watanzania wenzio na walimwengu wenzio ambao wanadhulumiwa. Tunawanusuru pia wenye kufanya dhulma, kwa sababu mtu mwingine unampiga hela yake, akigundua siku akijua atakufuata na panga, watoto wako watabaki mayatima, alafu ndio nini, na yeye atafungwa maisha kaua. Huoni kama utakuwa umevunja amani ya nchi yetu? Hii ni elimu tunatoa bure kukunufaisha wewe mwenye kufanya na wewe ambaye atafanyiwa. Shukrani. Nadhani kipengele hiki Sheikh ni kuachie tuendelee au nimalize kabisa?
Kwa hiyo hiyo hapo inakusudia kama kumsafisha mtu mambo yake, sio?
Hii kazi yake ni kusafisha sasa, yani kama ndiyo nyota, kumuondosha nuksi. Manake hapa glasi hii imekwenda kumaliza, madamu maji yameingia na kwenda kuwa safi. Kuanzia sasa hivi biashara zake mpunga unaanza kufunguka. Hamna lolote.
Kwa tupachimbue, chambue.
Sheikh, hizo kemikali ziko wapi?
Kemikali ndio tayari zimeshaganda.
Ah, okay.
Ehe, ambazo hizi nimezitoa kwenye Pampers. Ehe, nimeziweka humu, basi hamna cha ziada.
Kwa hiyo wakati unamimina maji, hicho tunachokiona cheupe ni ndio hizo kemikali?
Ndio hizo kemikali ambazo ukifungua hata Pampers sasa hivi
Sasa unazigandisha na nini zisimwagike?
zimwagiki kwa sababu si mwanzo si nani
Hufanyi kizembezembe.
hii kwanza hata ukishatia tayari madamu ni maji yanajishika ndani yenyewe, yanajitanua kama sponge vile, yanajitanua. Kwa hivyo nikifanya namna hii mpaka nikung'ute hapa, naweza nikaongeza maji ili nikaendelee kujaa mpaka likatoka juu. Ni mambo ya kawaida sana ambayo inshallah naomba tuendelee kupata elimu kupitia darasa nzuri ya mwalimu wetu shekhe wetu Sheikh Othman Michael, ashereheshe pia namna gani basi wewe unaweza ukajitoa nuksi badala ya janja janja hizi. Shukran.
Ya pale. Kwa sababu tunafaidi kutokamana na ujuzi wake mkubwa, mashallah. Kitu hiki unaona ni magic, ni muujiza mkubwa.
Na mtu kweli kwa njia kama hii anaweza akaibiwa kiulaini kabisa. Na Sheikh Jafari nilimuuliza mwanzo, hii tiba ile ya mwanzo alioifanya ishu yake ilikuwa ni kupigiwa ramli. Mbadala wake sisi tumesema ni kushauriana, ni kufanya istikhara. Hapo kushauriana na kufanya istikhara, wallahi umma wote tumeuelekeza kurudi ndani ya Qur'an na hadithi. Hatujawavuta kwa Sheikh Jafari wala Sheikh Othman, kwa sababu mimi nakwambia mshauriane, nimekuvutaje ili uje kwangu ufanyaje? Otherwise ukija uniulize tu istikhara yenyewe ni sali vipi. Kwa hiyo ni kitendo cha uadilifu, hii ni elimu na hii ni sadaka kwetu sisi kwa umma mzima. Badala yake nisifanyiwe ramli, nifanye nini? Fanya hivyo, kaa shaurianeni, Mwenyezi Mungu atakupeni lilokuwa na haki kabisa. Oa binti, fanya istikhara, tafuta msaada kwa Allah, utapata.
Mara kesho mtoto ana kipengele chingine leo.